Okay, kwa wale ambao wanafuatilia ligi ya Marekani wanaita Major League Soccer, kuna kitu ambacho pengine inawezekana wamekinotice kama mimi ambavyo nimenotice. Nilikuja kufuatilia nikagundua timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya mpira wa miguu ya nchini Marekani, Major League Soccer au MLS, wanavaa jezi ambazo zimetengenezwa na kampuni ya vifaa vya kimichezo inaitwa Adidas. Sawa, moja kati ya kampuni bora kabisa ambazo zinatengeneza vifaa vya kimichezo. Sasa nikajiuliza ni kwa sababu gani? Nikaja kugundua kwamba wana partnership ya muda mrefu kidogo ambayo ilianza tangu mwaka 1996 ambapo MLS na Adidas waliingia ushirikiano. Sababu kubwa au dhumuni la partnership hii au ushirikiano huu ni katika mpango mkakati wa kuhakikisha wanapanua wigo wao katika soko la mpira wa miguu nchini Marekani, brand yao ionekane zaidi na ishu nyingi zilizokaa kibiashara. So ukifuatilia katika ushirikiano huu, kampuni ya Adidas wamepanga kuimarisha miradi au project za MLS Next na MLS Next Pro ambayo ni miradi ya vijana katika kuendeleza mpira wa ligi kuu ya nchini Marekani, Major League Soccer. Juzi juzi hapa Adidas na MLS waliongeza muda wa ushirikiano wao, so Adidas watamaliza mkataba wao na MLS mwaka 2030. Thamani ya mkataba ni mrefu, ni dola za Kimarekani milioni 830. Sawa bana, eh? So hivi ndivyo wenzetu wanatamani kuvipa thamani vitu vyao. Of course Marekani ukifuatilia katika sekta ya kimichezo wako vizuri, lakini sio katika upande wa football. Ukifuatilia katika upande wa NBA wanafanya vizuri sana, ukifuatilia katika upande wa NFL, National Football League, wanafanya vizuri sana, lakini katika upande wa mpira wa miguu wenyewe wanaita soka, wamekuwa wako slow kidogo. So wanajaribu kuendana na spidi ya mpira wa dunia jinsi ambavyo unakwenda. Ndio maana kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanasajili wale veterans ambao wanatoka barani Ulaya, unakuta wamechoka kidogo. Na mpaka sasa hivi kidogo anafanya hivyo, lakini bado anaamini kuna kitu ambacho anapaswa kukifanya zaidi. So tusubirie miaka michache inayokuja watafanya kitu gani zaidi. Rich Kiza hapa, nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10, Kiza ni double Z, lakini pia endelea kuifuatilia SnS katika mitandao yake yote ya kijamii.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.